Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Hamna maneno. Ni sehemu ya 32, Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Zuberi Razul Mavugo ndo mwandishi hasa wa simulizi hii. Director Owen ndo naye husika katika kusimulia simulizi hii, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment waliochukua jukumu la kuiandaa simulizi na kuileta kwako. Katika sehemu ya 31 tuliishia Maduhu akiwa amekaa kitandani usiku huo, ndipo alipoanza kufikiria kwamba kumbe yule msichana Boke ni alikuwa amempenda na si ugonjwa kama alivyokuwa anafikiria yeye. Kumbe kweli hakujua, sio kama alikuwa anatania, alikuwa hajui kweli. Lakini sasa amejua nini kitakachoendelea. Ni baadhi ya mambo yaliyokuwa inaendelea hiyo sehemu ya 32. Ni baadhi ya mambo yaliyokuwa yanapita ndani ya kichwa chake, akiendelea kutafakari sana, akiwaza hili na lile mpaka hapo usingizi ulipomuonea. Hakuwa na jinsi, tayari alikuwa ndani ya wimbi zito la usingizi. Siku iliyofuata aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Hata alipomaliza alikuwa njiani kuelekea. Baada ya muda hatimaye alifika. Akiwa yeye mwenyewe alipofika shuleni alikuta tayari namba zilikwisha hesabiwa. Hapo akachukua ufagio na kuelekea kwenye eneo ambalo darasa lao limepangiwa kufanya usafi. Alipofika alimkuta rafiki yake pamoja na wanadarasa kadha wa kadha wakiendelea na usafi. Akawasalimu kisha akaendelea na jukumu. Hata alipohakikisha amemaliza swala lile la usafi, walipeana namba kisha kila mmoja akaelekea anapohitaji kwa ajili ya kusubiri muda wa paredi. Kamuli na Maduhu wao walijiegesha kwenye moja kati ya kuta za madarasa. Wakiwa pale waliendesha mazungumzo yao. Kamuli, jana nimefurahia sana maneno yako. Nimegundua lazima na ukweli ndani yake, Maduhu alisema. Maneno yapi hayo? Kamuli alisaili. Hebu kwanza nishikie begi langu, Maduhu alisema huku mkono wake wa kulia ambao ulikuwa umeshikilia begi akiutuma kumpa Kamuli. Aha, mimi na wewe kwa sasa si watu wa kutumikishana bwana. Huoni macho ya wanafunzi wanatutazama ama unataka wahisi urafiki wetu ni wa kimaslahi? Hapana, ila leo jukumu lako. Uliniahidi hivyo kabla hatujawa marafiki. Kwa hiyo mimi na wewe ni watu wa hivyo tu, sawa? Hapo mzozo na ubishi vikatokea, wakagombezana kwa aina fulani, kisha wakafikia tamati. Tuachane na hayo. Vipi, umesema maneno gani niliyokuambia nao ukafurahia na kugundua yana ukweli? Ah, kuhusiana na Boke. Ingawa bado siamini, lakini kwa maono yangu nahisi ananipenda. Haiwezekani mtu kila siku atoke kwao kuja kunitafuta tena. Nilivyo ngangali, angeshakata tamaa, lakini hajafanya hivyo. Zaidi anafurahi tu. Ndio hivyo. Lakini hata hivyo sijui ananipenda upendo wa aina gani. Nahisi ananipenda kama kaka yake mwenye maisha yamefanana naye. Naomba nikuite Maduhu Bwegenazi. Kwa nini uniite hivi? Kwa sababu hujui chochote kuhusiana na mapenzi. Unaguna nini sasa? Sekunde na kushangaa wewe. Sasa mimi kutojua chochote kuhusu mapenzi ni tatizo? Akaongeza. Umri wangu wa kupenda bado hujafika. Una maana gani? Inamaanisha miaka yangu 8 nilionayo. Kamuli akaangua kicheko kilichompelekea hata kuzishikilia mbavu zake. Unachocheka ni mimi kutojua hayo mambo? Ama miaka yangu kuwa 8 au?
A na B yote sawa. Akakohoa kisha akaongeza, wadogo zangu wana miaka 5, wao pia hucheza cha baba na mama, ina maana wao wamekuzidi. Kwa hiyo unajua mapenzi? Mimi ni profesa wa mapenzi. Basi nifunze. Makubaliano yakafikiwa na muda mfupi baadaye mmoja akawa mwanafunzi mwingine mwalimu, wakielimishana walioyajua wenyewe. Kengele ya paredi ni kama iliwaharibia kile walichokuwa wakijadili, lakini haikuwa na jinsi wakati walipofika kama kawaida yao walipanga mstari nyuma. Siku hii ilikuwa na tofauti kwa upande wao, kama walivyotarajia sivyo ilivyokuwa. Walizani huenda wangemwona yule kiongozi waliyempatia kipigo akija eneo lile walilojipanga, kisha wamsanifu na kumcheka ndani ya roho zao. Haikuwa hivyo. Kwa masikio yao wakamsikia mwalimu wa zamu akiongea mbele. Kuna wanafunzi wawili wamegeuza hii shule kama sehemu ya vita. Jana wamemvamia kiongozi wa nidhamu kisha wakamzalisha kwa kumpiga na kumwaga hata damu. Mwalimu akaanza kuangaza macho kwa namna ya kutafuta jambo, kisha akaendelea. Najua mpo hapa na adhabu ingekuwa ndogo endapo mngeweza kujitokeza, lakini mkisubiri hadi mtajwe, bila shaka shule mtaikosa. Nyoyo za wanafunzi mbalimbali zikawaenda mbio kutokana na kutoelewa mwalimu alikuwa na maana gani. Hali ile ilikuwa zaidi upande wa kina Maduhu. Najua ni sisi tu, ama tujipeleke ni? Wewe hatukuonekana jana, kwani alituona? Hebu vunga. Walinong'onezana. Mwisho wa siku kiongozi aliyepatiwa kipigo aliamriwa apite na kukagua ni mwanafunzi yupi anaozani huenda watakuwa wamempatia kipigo. Akaanza kupita ndani ya akili zake akiwa na moja. Hakuwa mjinga kiasi cha kutotambua maneno ya kina Maduhu. Alipowafikia aliwatazama kwa jicho la hasira zaidi, kisha akakumbuka. Hakikisha unamtoa mchuzi. Hapo hapo bila hata kuuliza akawasonta na kuamuru wapite mbele. Mwalimu, ni hao hapa wawili hao, muhanga wa kipigo alisema. Hapana, sio sisi mwalimu. Una uhakika ni hawa? Mwalimu alihoji kwa mshangao. Huyo hapa ndo aliyenikaba roba na huyo hapa ndo alikuwa mshindiliaji wa zile ngumi nzito nzito, muhanga wa kipigo alisema. Wewe, hebu tazama kwa umakini, ni hawa kweli ama umefananisha? Mwalimu kama mtu mwenye kutokuamini aliendelea kuhoji. Hapana mwalimu, sisi hatuelewi chochote. Wakajitetea. Mwalimu, ni hawa na wajua. Mhanga wa kipigo aliendelea kuwakandamiza. Lakini kama ni hawa, mbona shule wao wanatoka saa 6 na ninyi mnatoka saa 8:30? Huoni kama ingia akilini? Mhanga akipiga akakosa neno. Mwalimu, tangu jana kiongozi anatufuatilia tu. Asubuhi ametupiga na kutupatia adhabu. Bado kama haitoshi na leo anatuweka ndani ya kosa kubwa namna hii. Ana ila zake tu mwalimu, Maduhu alisema. Ndio mwalimu, tena inaonekana hatupendi kabisa. Na ametuahidi atafanya kila awezalo ili mradi tusionekane tena shuleni. Kamuli aliongeza chumvi. Hapana mwalimu, sio hivyo, ni hawa hawa. Hayo maneno ni ya kubumba pia. Ila wewe hueleweki. Sasa unawasingizia watoto wa watu, shule yenyewe ndo bado wageni. Pengine umepigana huko na wapuuzi wenzio mtaani alafu unakuja kuwasingizia. Haya, lengo lako nini? Mwalimu alioji. Waadhibiwe mwalimu. Kiongozi wa nidhamu alilopoka. Umeona, kumbe una chuki binafsi. Ndio mwalimu, anatuchukia huyu, na mimi nilikuwa naomba kama kuna wanafunzi bora wenye uwezo wa kupewa vyeo, huyo angenyofolewa na kuingizwa mwingine. Hatuwezi kuwa na kiongozi mwenye chuki na sisi. Au nakosea wanafunzi wenzangu? Maduhu huyo. Nani kati ya wanafunzi ampendaye kiongozi yule asiye na jambo dogo wala kubwa? Kutoa msamaha kwake ni mwiko. Kati ya wanafunzi aliyewaharibia wapo waliokuwa wakimtafuta na kumwambia, unadhani kutukomesha utaongezwa cheo ama utaweka kuwa wa kwanza kwenye mitihani? Hayo ni wale ambao wamekwisha choshwa na matendo yake. Hata hivyo, wapo wale waliokuwa wakiishia kuongea na nyoyo zao kutokana na kumwogopa. Linajifanya linafiki, utazani linalipwa. Likifa hata lambilambi sitoi.
Maneno ya Maduhu yaliwaingia vyema wengi kati ya wanafunzi wale, wakajikuta bila kujitambua akisema upo sawa, hatufai. Sauti ya wengi husikilizwa, ingawa hakutolewa, lakini alionekana muongo na kupata aibu. Ni hapo alipogundua kumbe wanafunzi wengi hawampendi. Maduhu pamoja na Kamwi walifurahi sana baada ya shule nzima kuwaunga mkono. Ikawa hivyo, kosa halikudumu, likafunika na mambo mengine yakaendelea. Baadaye waliingia darasani na kuanza masomo. Huku hakukuwa na utani hata kidogo, walijisomea kama hawana akili nzuri. Kuna wale waliotamani kujiunga na wao kutokana na jinsi walivyokuwa gumzo. Hata hivyo wapo waliowachukia. Muda wa masomo walipoisha, waliagana na kila mmoja akaelekea nyumbani kwao. Itaendelea. Haya, hivyo ndo jinsi kijana wetu alivyoweza kukwepa msala mkubwa kiasi hicho. Kwa sababu kama wangeweza kukili au kukubali kizembezembe, alikuwa anafukuzwa shule. Maana kitendo cha kumvamia mwanafunzi tena kiongozi na kumpiga sio jambo dogo katika shule yote ile. Lakini Maduhu aka maskini jeuri ndio hivyo kakwepa huo msala. Haya, leo ndo siku imeisha. Wameagana kila mtu kaenda nyumbani. Kesho atakuja na nini? Kashapewa elimu ya mapenzi bwana mdogo. Rafiki yake anayesema eti ni profesa wa mapenzi. Maduhu kaomba afundishwe na yeye kafundishwa. Japo somo likamilika, naamini atakuwa amepata kitu. Atakitumiaje lakini? Usiache kuendelea kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya 33 utaweza kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha ya watu hawa. Asante. Tukutane sehemu ya 33.